Tujiandae, tuombe radhi kwa Mungu, atutakase, tukamtolee sadaka. Vijana furahini ulinzi wa Mungu, njooni tumshukuru mlinzi wetu, pamoja tuchonge tupige makofi, njooni tumshukuru mlinzi wetu. Vijana furahini ulinzi wa Mungu, njooni tumshukuru mlinzi wetu, pamoja tuchonge tupige makofi, njooni tumshukuru mlinzi wetu. Tunaingia kwa vifijo na shangwe, kwa ngoma safi, kwa madoa na maringo, tujiandae, tuombe radhi kwa Mungu, atutakase, tukamtolee sadaka. Tunaingia kwa vifijo na shangwe, kwa ngoma safi, kwa madoa na maringo, tujiandae, tuombe radhi kwa Mungu, atutakase, tukamtolee sadaka. Mwenyezi atupenda kwa pendo la kweli, njooni tumsujudu Muumba wetu, kwa kweli tumeumbwa kwa mfano wake. Njooni tumsujudu Muumba wetu. Mwenyezi atupenda kwa pendo la kweli, njooni tumsujudu Muumba wetu, kwa kweli tumeumbwa kwa mfano wake. Njooni tumsujudu Muumba wetu. Tunaingia kwa vifijo na shangwe, kwa ngoma safi, kwa madoa na maringo, tujiandae, tuombe radhi kwa Mungu, atutakase, tukamtolee sadaka. Tunaingia kwa vifijo na shangwe, kwa ngoma safi, kwa madoa na maringo, tujiandae, tuombe radhi kwa Mungu, atutakase, tukamtolee sadaka.
Utuokoe e Bwana kutoka mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuone fahari kwa sifa zako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Karibuni kwenye ibada yetu ya misa asubuhi ya leo. Ikiwa leo ni Jumapili ya nne katika kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa. Na leo hii tumebarikiwa kutembelewa na ndugu zetu kutoka shirika la Capuchin. Ni pia ni wazika wakuu katika TV ya Wakatoliki, wakiongozwa na Father au Padre Vincent ambaye amejiunga nasi katika Jumapili hii. Kwa hivyo tunapoomba baraka zake Mwenyezi Mungu, na leo neno lake Mwenyezi Mungu latuelekeza kwenye gharama ya kuwa mbarikiwa, gharama kuwa mbarikiwa katika safari ya imani. Kwa hivyo tuombe ili kila mmoja wetu aweze kuwa ni ishara ya baraka katika ulimwengu, ili tuweze kuwa wabarikiwa na tuweze kubariki ulimwengu. Kwa nyakati zile hatujastahili kuitwa wabarikiwa na hatujakuwa baraka katika ulimwengu. Sasa tujue dhambi zetu, tupate kujiweka tayari kutolea Mungu sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, Kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa wenye mapenzi mema. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, Mbinguni na amani duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa wenye mapenzi mema. Kwa kuwa ndiwe pekee mbinguni, pekee mtakatifu, pekee Yesu Kristo. Kwa kuwa ndiwe pekee Mungu, pekee mtakatifu, pekee Yesu Kristo. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa wenye mapenzi mema. Pamoja na Roho Mtakatifu katika utukufu wa Mungu, amina. Pamoja na Roho Mtakatifu katika utukufu wa Mungu, amina. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa wenye mapenzi mema. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa wenye mapenzi mema.
Katika ibada hii tunamwombea Caroline Ovochere ambaye ni mgonjwa. Anaomba baraka zake Mwenyezi Mungu anapougua. Mwenyezi Mungu azidi kumwangazia wema wake na kumbariki aweze kuponya. Tuombe. E Bwana Mungu wetu, utujalie tukuabudu kwa moyo wote na kuwapenda watu wote kwa upendo wa kweli, na kwa wale ambao wanahitaji msaada wako katika uponyaji wao, kama Caroline, umwangazie wema wako na kumbariki. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Tutangaze injili yake Bwana wetu iende mbele. Tutangaze injili yake Bwana wetu iende
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 2 mstari wa 3, tena sura ya 3 mstari wa 12 hadi 13. Mtafuteni Bwana enyi wanyonge wa nchi, mnaoshika sheria yake. Tafuteni haki, tafuteni unyenyekevu. Labda mtakuwa salama siku ya hasira ya Bwana. Nitawaacha kati yenu watu wanyenyekevu na wanyonge, wenye kulikimbilia jina la Bwana. Wale Waisraeli watakaobaki hawatatenda maovu tena, wala kusema uongo. Katika vinywa vyao hautapatikana tena ulimi udanganyifu. Lakini watakula na kupumzika, wala hakuna mtu atakayewasumbua. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 31. Ndugu, angalieni hali yenu ya wakati mlipoitwa. Si wengi wenu mlikuwa na hekima ya ulimwengu, si wengi mlikuwa watu maarufu, si wengi mlikuwa wa ukoo wa kifalme. Bali Mungu ameyachagua yale yaonekanayo ya kijinga machoni mwa watu, ili awaibishe wenye hekima. Tena yaonekanayo dhaifu kwa watu, Mungu ameyachagua ayaibishe yenye nguvu. Kadhalika wanaoonekana kwa watu kuwa wanyonge na kudharauliwa, ndio wasio na maana, Mungu amewateua ili kuwanyenyekesha wale walio na maana. Basi wanadamu hawana la kujisifia kwa Mungu, lakini kwa yeye mmepata kuwamo katika Kristo Yesu. Mungu amemfanya yeye awe hekima yetu, uadilifu wetu, utakatifu wetu na ukombozi wetu. Hivyo yametimia maandiko yasemayo, mtu akitaka kujisifu, ajisifu katika Bwana. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio la Injili. Shangilieni kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 12. Wakati ule alipoyaona makundi ya watu, Yesu alipanda juu ya mlima, akaketi na wafuasi wake wakamjia. Naye akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio na huzuni, maana hao watatulizwa. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Heri walio na njaa na kiu ya uadilifu, maana hao watashibishwa. Heri walio na huruma, maana hao watapata huruma. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaowadhulumu kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watu wakiwatukana na kuwadhulumu na kuwasingizia vibaya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini, shangilieni, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Neno la Mungu.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo ni Jumapili ya nne katika kipindi cha kawaida cha mwaka wa Kanisa. Na katika Jumapili hii masomo yote matatu yatuelekeza kwenye umaskini wa maisha ya kumfuata Kristo. Na jambo ambalo twadhani ni laana machoni pake Mwenyezi Mungu na machoni pa ulimwengu limekuwa ni jambo la baraka. Katika maisha ya kawaida tunadhani ya kwamba wakati binadamu amepiga hatua katika maisha ya kiulimwengu, wakati binadamu amekuwa na utajiri, ana uwezo, katika lugha ya kawaida tunadhani huyu mtu amebarikiwa. Lakini sasa ni kinyume na masomo ya leo, wakati Injili Kristo anatuambia, wakati tunatembea katika umaskini ndio tunakuwa wabarikiwa. Fikra za kibinadamu na fikra za kimungu kuna tofauti kubwa. Yale katika lugha ya kibinadamu tunadhani ni baraka, machoni pake Mwenyezi Mungu sio baraka. Lakini yale tunadhani sio baraka, machoni pake Mwenyezi Mungu ni baraka. Katika lugha ya kawaida, binadamu anapotembea katika umaskini na kule kutojiweza, tunaona yenyewe kama ni mtu ambaye amelaniwa, mtu ambaye hajui atokako, ako wapi na anaenda wapi. Lakini leo neno lake Mwenyezi Mungu linatupatia matumaini, linatuambia ya kwamba wale ambao ni maskini machoni pake Mwenyezi Mungu ufalme mbinguni ni wao. Lakini umaskini unaoongelewa katika lugha ya Biblia sio maskini kama tunavyoelewa katika lugha ya kiulimwengu. Ni umaskini wa kiroho. Wakati binadamu amepungukiwa, kule kutomjua Mwenyezi Mungu, kutomwelewa Mwenyezi Mungu, amepungukiwa. Na akielewa ya kwamba amepungukiwa, anatafuta njia na mbinu za kumtafuta Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akimtembelea, na Mwenyezi Mungu akiwa sehemu ya maisha yake, anakuwa na utajiri mkuu. Kwa hivyo ndugu wapendwa, leo tumeitwa ya kwamba kila mmoja wetu ana upungufu wake. Kama binadamu katika safari hii, kila mmoja wetu ana umaskini wake. Na jinsi tulivyokuwa na umaskini wetu, Ni ishara tosha ya kwamba tunamtamani Mwenyezi Mungu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atutembelee, ule upungufu wetu uweze kukamilika kutokana na wema wake Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu akitutembelea laweze kutupatia utajiri wake. Na kama Mwenyezi Mungu ako upande wetu, hatuwezi kupungukiwa na lolote lile katika maisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapatikani katika utajiri wa kiulimwengu. Ndio maana Nabii Sefania katika somo letu la kwanza, Sefania aliishi katika miaka kabla ya kuzaliwa kwake Kristo, na aliitwa kama nabii kati ya miaka 640 na 620. Nyakati zile walikuwa wakihesabu kutoka juu wakienda chini, na akihubiri katika nyakati hizo, akihubiria Waisraeli ambao walikuwa wamepoteza mwelekeo. Waliona ya kwamba kuwa na utajiri, kutembea katika malimwengu ndio kubarikiwa. Na katika kule kutembea katika malimwengu wakapoteza mwelekeo, wakaishi maisha yao kiholela holela bila kuwa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Sasa nabii anawapatia matumaini wale ambao walijiona kuwa ni maskini wa nchi, kwambia Mwenyezi Mungu anapatikana katika wale ambao ni hali ya maisha ya chini, wale ambao wanaonekana kiulimwengu kama wana umaskini, wanatembea katika umaskini. Maisha ya nyakati zile, wakati wa nyakati zile walikuwa wakijivunia mambo yao, na kama mtu amepiga hatua katika utajiri wa kiulimwengu, aliona ya kwamba ni baraka, lakini kule kujiona kama ni baraka kukawa ni laana kwao. Wakati binadamu aliendelea kupiga hatua katika utajiri wa kiulimwengu, na alitembea mbali na baraka zake Mwenyezi Mungu. Hata katika nyakati zetu pia ni vile vile kama wale wa nyakati zile. Wakati binadamu anapiga hatua katika kiulimwengu, wakati binadamu ana uwezo wa kiulimwengu, anamsahau. Mara nyingi tunamsahau Mwenyezi Mungu. Wakati mwingi tunajivunia yale tumetekeleza, yale tumeyaishi. Unapata fulani anajivunia, kama ni watoto anajivunia watoto wake. Mtoto wangu amemaliza shule, amekuwa ni daktari, amekuwa ni mwanasheria, amekuwa ni injinia, amekuwa ni mwalimu, amekuwa ni daktari, chochote kile. Mtoto wangu amenunua gari, mtoto wangu amefanya, amenunua plot, amechenga hili na lile, mtoto wangu amepata madaraka. Tunajivunia ya kiulimwengu. Lakini sio rahisi kupata mzazi anajivunia mtoto wake na kusema mtoto wangu ni Mkristo, mtoto wangu hata ingawa amepiga hatua katika nyanja ya elimu, pia amepiga hatua katika nyanja ya Ukristo. Mtoto wangu amefunga ndoa, mtoto wangu amebarikiwa, ametusaidia katika ujenzi wa kanisa, mtoto wetu ametusaidia katika kufanya lile na lile, mtoto wetu hata ingawa ni msomi ni mwanakwaya, mtoto wetu kama hata ingawa ni msomi amefanya lile na lile katika safari ya wokovu. Mara nyingi tunajivunia ya ulimwengu. Mtoto wetu alijifungua mtoto na mtoto amebatizwa. Utapata watu ambao wamepiga hatua katika kiulimwengu, lakini hawajapiga hatua katika yaliyo matakatifu yaliyo yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusije tukawadharau wale wa Agano la Kale, ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwatendea makuu lakini wakamsahau. Hata katika nyakati zetu pia Mwenyezi Mungu ametutendea makuu, lakini tunamsahau. Wakati mwingine tunamkumbuka wakati wa madhara, wakati wa magonjwa, wakati tunatembea katika shida fulani, haya basi naona ujiwezi, ndio unamkimbilia Mwenyezi Mungu. Na wakati ukipona, haya basi unafanya yaliyo yako. Ndio maana katika somo letu la pili, Paulo akiwajorea barua wa Korintho, ikiwa ni sura ya kwanza, anawaarifu ya kwamba Mwenyezi Mungu anapotuita kama Wakristo, atuiti kutokana na jinsi tulivyo na utajiri wetu na hekima zetu, lakini anaita umaskini wetu, wale watu ambao wanataka watembelee, anawaita. Kwa hivyo wale ambao wanaitwa, Mwenyezi Mungu ajali kama wanatoka katika familia ya kifalme, katika familia ya utajiri. Wakati Mwenyezi Mungu anatuita kama Wakristo, anatuita jinsi tulivyo, na tunatembea kwake jinsi tulivyo ili aweze kutubariki. Ndio maana Paulo anasema kama kuna jambo lolote la kujivunia, tujivunie baraka zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na kama kuna jambo la kujivunia katika maisha, sio mali, sio utajiri, lakini tujivunie kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Na kama Mwenyezi Mungu ako upande wetu, hatuwezi kupungukiwa na lolote lile. Kwa hivyo tunapoomba siku ya leo, tunaomba ili Mwenyezi Mungu aweze kutubariki. Na anapotubariki, na kama vile somo la Injili linatuambia, na wewe ukibarikiwa, bariki wengine. Ukiwa wewe ni ishara ya baraka katika ulimwengu, na wewe uweze kuwa ni baraka kwa wengine katika maisha yako na yale ya wengine. Na kama kuna jambo la kujivunia, tujivunie baraka zake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Ni vizuri kupiga hatua katika nyanja mbalimbali za maisha. Ni vizuri kujipigania. Ni vizuri kuwa na uwezo fulani katika safari ya kiulimwengu. Lakini kule kuwa na uwezo fulani katika safari ya kiulimwengu, tusije tukamsahau Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kuona yale yote tuliyonayo hata sisi wenyewe ni baraka kutoka kwa Mungu. Kama ni mali, hayo mali tuliyapata katika ulimwengu yanatusaidia katika safari hii ya kuwa wabarikiwa, na tuweze kuyatumia vema ili tuweze kuwa ni baraka katika ulimwengu. Tusije tukajivunie vitu vinavyopita, lakini tujivunie yale yanayodumu hata katika maisha ya milele. Kwa hivyo funzo kuu ambalo twalipata siku ya leo ni kwamba kutoka somo letu la Injili, yale tunadhani ni laana, Mwenyezi Mungu anatuambia leo, yale tunadhani ni mazito katika safari yetu ya imani ya kiulimwengu yanatusaidia katika safari ya kuimarika katika imani. Kama ni huzuni, haya Mwenyezi Mungu ataweza kugeuza huzuni kuwa baraka katika safari yako. Kwa hivyo tusije tukawe ni taifa ambalo linanung'unika, taifa ambalo lina huzuni katika maisha. Lakini leo tumeitwa hata katika changamoto za maisha, Mwenyezi Mungu anatembea nasi. Tunapopitia changamoto za maisha, tusije tukamsahau Mwenyezi Mungu, lakini tunapotembea katika changamoto za maisha, changamoto hizi zinatusaidia katika kuimarika katika imani, katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, na kule kumtegemea Mwenyezi Mungu kunatuletea baraka, na tukizaa barikiwa, nasi pia tunabariki wengine. Kwa hivyo ndio wapendwa, leo tumeitwa wewe na mimi uweze kuwa baraka kwa wengine, usije ukawa ni msalaba. Ndio maana katika synod ya kanisa tuliitwa ili tuweze kutembea kwa pamoja, tuweze kushirikiana katika safari hii. Na tunapotembea kwa pamoja, ili mwingine asije akajiona ya kwamba amepungukiwa zaidi na apoteze mwelekeo. Ili katika hali ya kutembea kwa pamoja tuweze kushirikiana katika safari hii, ili tuweze kupiga hatua katika utakatifu, katika ukweli. Kwa hivyo tunapojiombea, tukumbuke ya kwamba yale mazuri, yale matakatifu, yale adili tunatakia ndugu zetu, pia nasi tuweze kujiombea. Wakati mwingine tunaombea wengine na tunajisahau. Wakati mwingine tunataka wengine waweze kupata baraka, lakini sisi tunajisahau. Hata sisi wenyewe tunahitaji baraka hizo.
Kwa hivyo swali kuu ambalo tunajiuliza ni hili: wewe ni baraka kwa wengine, kwa familia au katika maisha yako, au wewe ni msalaba au ni laana? Leo tumeitwa kila mmoja wetu aweze kuwa baraka kwa wengine, na kila mmoja wetu anataka kuwa mubarikiwa. Na kama leo tumeitwa ili tuweze kuwa wabarikiwa, ndio maana wakati Kristo alipanda katika mlima mtakatifu na katika mahubiri yake, na mahubiri haya yanajulikana kama ni mahubiri makuu katika safari ya imani. Katika maisha yule anataka kuwa mtakatifu, haya basi Biblia ndio hii. Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 12. Mafundisho ya Kristo katika mlima mtakatifu na jinsi inavyostahili kuwa mbarikiwa. Kwa hivyo tuombe katika ibada takatifu ili mimi na wewe tuweze kuwa wabarikiwa na tuweze kuwa ni baraka kwa wengine. Na kama wewe ni msalaba, na kama wewe unaletea wengine mateso na magumu, Mwenyezi Mungu hakukuumba uweze kuwa msalaba kwa wengine, lakini Mwenyezi Mungu alikuumba ili uweze kuwa baraka kwa wengine, ili uweze kuwa chombo cha amani katika maisha. Ili tukiwa ni vyombo vya baraka, leo tunaombwa kila mmoja wetu aweze kuwa chombo cha baraka katika ulimwengu, ili unapotembea katika ulimwengu na katika malimwengu, baraka zake Mwenyezi Mungu ziendelee kuonekana. Na kama vile Mtakatifu Yohana Paulo wa Pili aliyekuwa mchungaji wa kanisa alisema, hakuna mtu katika ulimwengu awe maskini zaidi au awe tajiri zaidi asikuwa na upungufu fulani na asikuwa na utajiri fulani wa kuchangia. Hakuna maskini ambaye hana lolote la kuchangia katika ulimwengu. Hata ingawa mtu ni maskini, ana jambo fulani anaweza changia, mwingine hawezi changia. Kama ni tajiri, hawezi kuwa tajiri bila kupungukiwa. Atakiwa ni tajiri, kuna mambo mengi amepungukiwa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba tunahitaji ndugu zetu katika safari. Kwa hivyo tuombeane na kila mmoja wetu aweze kuwa ni baraka kwa wengine, na tunapotembea ili baraka zake Mwenyezi Mungu ziendelee kuangazia ulimwengu leo na siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa utaratibu kwa kukiri imani yetu. Nanchire Nyasaye Tata
Obwikegima
omutongi ordinance.
na Yesu Kristo Omwana oyo omomoima omonguru oito akaberekwa n'Omwoyo Mtakatifu oiboretwe na Bikira Maria osiretwe na Ponsio Pilato obambetwe ase omosalaba okwete otindegete otirimbogete gochia mogondo rigoro ria amatuko atato oborogete korwa ase abakure orinete igoro ase ekaransa ase okoboko kwa Nyasaye Tata omobui kegima korwa nere kogambia abagima na abakure. Nanchire ase Omoyo Mtakatifu, Ekeresia Katoliki egetakatifu, kobekwa amo kwa abatakatifu, korusigwa kw'ebibe, okoroka kw'omobere, na obogima botakoera. Amina.
Sala za waumini. E Mungu Baba Mwenyezi, leo hii umetuita ili tuweze kuwa wabarikiwa, na katika hali ya kuwa wabarikiwa, ili tuweze kubaraka baraka zako kwa wengine. Tunaomba ili tuangazie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili kila mmoja wetu aweze kuwa na baraka zako, na tunapotembea katika ulimwengu tuweze kuangazia ulimwengu baraka za wokovu. E Bwana, tukuomba.
Bwana twakuomba utusikie.
Nyasaye Tata, Nyasaye Omwana, Nyasaye Omoika Omochenu, Buya mono omotongi ase eng'encho kwabere amo naintwe ase obotuko bogima goika twekire ase egesasimbero kiago. Nachire ase obosi bwago, Tata bwa emeganda otwabere intwe ebibe biaito egekogera intwe mwanyabanto nigo tokomocha obotuko na omobaso. Nyasaye Tata nasabire onyare koba gogotoa omorembe ase chifamiri chiaito, chichumia chiaito, ekanisa chiaito, amo na ense yaito ya Kenya, omonguru otoigwe.
Mungu Baba, tunaombea wagonjwa hospitali na nyumbani, wanyunyizie roho yako wapate kupona. Bwana, twakuomba.
Mwenyezi Mungu ni asanti kwa asubuhi ya leo umetufikisha Mwenyezi Mungu. Tunatoa shukrani kwa kutupea afya nzuri, umetulinda. Tunaombea nchi yetu ya Kenya, uipe amani, ubariki viongozi wanaotuongoza nasi tunaoongozwa. Mungu, tutoe uongozi rahisi kwa wanaotuongoza. Bwana, twakuomba.
Heavenly Father, we thank you for the gift of life, parents, teachers, and our parish priest. Lord, we pray that you may heal the sick in the hospital. Also, we pray that you may protect and bless us through this new year. Lord, hear us.
Omochenu Tata Nyasaye, mbuya mono ase eng'encho ekeo kia omotoete. Rigereria abana baito bagochika bagosoa ase ekelasi kia form 1 ase gochakera rituko ria nkio, amo na abana bande bagochika gosoa ekelasi kia grade 7. Omonene one onyare gokobasenia obabwere, riria batomere chisemi amo na obong'aini na chiri gwatomerete Solomoni omonguru otoiwe.
Mungu Baba Mwenyezi, leo hii umetufunza ili tuweze kutakiana mema na kuombeana mema, ili tuweze kusafiri katika safari ya imani kama ndugu na dada, tukiangaziwa na wema wako. Tunakuomba ili tukiwa katika ulimwengu tupatie hekima na busara, ili tuweze kuchagua yaliyo matakatifu, yaliyo wokovu. E Bwana, tukuomba.
Ee Bwana, twakuomba tusikie.
Haya na mengine mengi yaliyo mioyoni mwetu tunaomba uweze kuyatekeleza jinsi mapenzi yako yalivyo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Sadaka iliyo safi ni ile inayokuza wewe, pia ndiyo sadaka iliyo safi sana. Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye. Leteni ndama walionona madhabahuni mwa Bwana, toeni bila ya kinyongo moyoni, ndipo mtabarikiwa naye.
Tomoakere buya tata oito obiyanche twasabire otosesenie.
Tata osesene abakoreri baito nechigachi chiaito toika toikato. Tata osesene abakoreri baito nechigachi chiaito goika toikatole.
Toire bigeni tomoe Nyasaye tata byonsi nebyaye. Totenene twensi togende toire bigeni tomoe Nyasaye tata byonsi nebyaye. Tata otoire bosa togende tomoakere buya tata oito obiyanche twasabire otosesenie. Tata otoire bosa togende tomoakere buya tata oito obiyanche twasabire otosesenie. Toire bigeni byetu asomonene tata. Toire bigeni byetu asomonene tata. Tata oisesene nanye obyancherane. Ebigeni byetu twaretire asore. Aye otosesene okorere botambe. Tata oisesene nanye obyancherane. Ebigeni byetu twaretire asore. Aye otosesene okorere botambe. Toire bigeni byetu asomonene tata. Toire bigeni byetu asomonene tata. Tata obisesene nande obyancherane. Ebigeni byetu twaretire asore. Aye otosesene tokorere botambe. Tata obisesene nande obyancherane. Ebigeni byetu twaretire asore. Aye otosesene tokorere botambe. Toire bigeni byetu asomonene tata. Toire bigeni byetu asomonene tata. Tata obisesene nende obyancherane. Ebigeni byetu twaretire asore. Aye otosesene tokorere botambe. Tata obisesene nende obyancherane. Ebigeni byetu twaretire asore. Aye otosesene tokorere botambe. Chibesa chemebuko twatiretire asore. Aigase arigari tata ochencherane. Toire bigeni byaito asomonene tata. Toire bigeni byaito asomonene tata. Tata obisesene nende obyancherane. Ebigeni byaito twaretire asore. Aye otosesene tokorere botambe. Tata obisesene nende obyancherane. Ebigeni byaito twaretire asore. Aye
Nini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako takatifu.
E Bwana, tunaleta vipaji vya utumishi wetu kwenye altari yako, uwe radhi kuvipokea na kuvifanya viwe sakramenti ya ukombozi wetu. Na kwa wale ambao wanahitaji baraka zako kama Caroline Obochere, mwangazie wema wako na kumponya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema kukushukuru, pia ni haki kukutukuza, e Baba uliye mtakatifu, kwa kuwa ndiwe peke yako Mungu mwenye uhai na wa kweli, uliye kabla ya nyakati zote na kudumu milele, unaishi katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Wewe uliye peke yako mwema na chemichemi ya uzima, umeviumba vitu vyote ili kuvijaza baraka zako na kufurahisha kwa mng'ao wa nuru yako. Kwa hiyo makundi yasiyohesabika ya malaika wanasimama mbele yako na kukutumikia mchana na usiku, na wakiukazia macho utukufu wa uso wako, wanakutukuza bila mwisho. Nasi pia pamoja nao na kwa sauti zetu pia viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu tunalisifu kwa shangwe jina lako tukiimba. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Itwaeni ule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Hili ni fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yusufu Mairura, maaskofu na waklero wote. Mkumbuke mtumishi wako Fidelis Nyamwada Nyatika, uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Andrea na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina, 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 amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
E Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako na asubuhi hii watuambia, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, na ishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Kristo.
Amani ya Bwana tujaze moyoni, amani ya Bwana iwe nasi milele. Amani ya Bwana tujaze moyoni, amani ya Bwana iwe nasi milele. Amani, amani ya Bwana, amani itawale kwetu baraka ya Bwana mimi na kutoka mbinguni. Amani, amani ya Bwana, amani itawale kwetu baraka ya Bwana mimi na kutoka mbinguni. Mwana-kondoo wa Mungu Baba, Mwana-kondoo wa Mungu Baba, unayeondoa dhambi za ulimwengu, uondoaye dhambi, uondoaye dhambi, uondoaye dhambi, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu Baba, Mwana-kondoo wa Mungu Baba, unayeondoa dhambi za ulimwengu, uondoaye dhambi, uondoaye dhambi, uondoaye dhambi, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu Baba, Mwana-kondoo wa Mungu Baba, unayeondoa dhambi za ulimwengu, uondoaye dhambi, uondoaye dhambi, uondoaye dhambi, tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu ita.
Esara y'ogotoorigwa,
Nyasaye nomtore nyore komoni omuya, Maria baba onsabere, malaika n'omwancho gocha satari ya Nyasaye.
esara y'ogwancha,
Nyasaye namanyire ng'anyore omobere omutakatifu wa Yesu, inde n'amanyinga ayenywe, ekiagera ebeka watebawo, nachira n'enkoro yane yonsi.
esara y'obwekei,
Nyasaye one ngwekende omusari omoreu, timbwenerete okonyora omobere n'amanyinga a Yesu, okoba ebibe byane, omonguru timbwenereti ng'osoe mwane, neotebe ng'ana eyemo yoka n'omoyo one n'obwene.
esara y'okweiti,
Nyasaye one ngweitia ndokobyane bise ebinakora ekiagera ebyakobei, naye n'omuya kegima, orwaro ntitogosarigana Nyasaye nkwera amabera.
esara y'ogosasima.
Yesu Nyasaye omonene one, naye igoro ase altari igoro, neterekera ase orenge ogosasimande, nagwanchire n'enkoro yonsi, ninkorigeti nowekana, oiche asende, oiche bono omonchera nkoro omuya.
Yesu.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Tuombe. E Bwana, umetulisha kwa sadaka ya ukombozi wetu. Tunakuomba utushibishie daima imani ya kweli kwa msaada huu wa wokovu wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Watoto misionari PMC mjongea hapa mbele kabla ya matangazo mafupi ya siku ya leo. Unakuja kwa utaratibu bila wale, unakuja kwa utaratibu wale kutoka juu. Watoto wanapoendelea kuja, matangazo ya siku ya leo.
Karibu kwa matangazo.
Jumapili ijayo tarehe 5, misa ya kwanza itaongozwa na Jumuiya Mtakatifu Peter Claver. Misa ya pili itaongozwa na kina mama. Kwa wale wa Kristu wenye hawajapata sakramenti ya kipaimara, tumepewa ruhusa hiyo kuanzia Jumamosi tuanze kujiandikisha pale kwa ofisi. Pia kwa wale wa Kristu wenye wako na watoto wachanga wenye hawajabatizwa, pia nanyi mlete majina kwa ofisi. Tunapongeza ile jumuiya yenye ilituongoza, Jumuiya Mtakatifu Benedikto, na kwa yetu ya Mtakatifu John Mzee, asante kwa kutuongoza. Kwa wakati huu namkaribisha Baba Paroko aendelee na matangazo.
Watoto misionari mupo? Watoto misionari mupo? Ongea kama watu walikula. Watoto misionari mupo? Na mupo wapi? Na mimi najivunia kwa kuwa padre. Kwa hivyo sasa kila mmoja wetu anajivunia kile alicho. Kwa hivyo watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na leo tulijifunza kwamba kila binadamu ambaye ni mja Mungu anastahili kuwa baraka. Kwa hivyo tunawanyunyizia maji ya baraka ili muendelee kutakazika, muendelee kuwa baraka kwa wazazi, walimu, kanisa. Kwa hiyo tuweke wimbo tunaponyunyizia watoto maji ya baraka. Na kabla ya baraka ya mwisho, nitamwomba Father Vincent ambaye anafanya kazi na TV ya Capuchin angalau atusalimia kwa niaba ya timu ya Wakristo ambao wametutembelea siku ya leo, na ndiposa tumalize ibada takatifu ya misa ya leo. Karibu Father.
Tumsifu Yesu Kristu. Biamuli Biore. Sawa, nina furaha kubwa kuwa hapa pamoja nanyi Jumapili hii kwenye baraka hizi ambazo tumepokea kwa mwaliko wa ndugu yetu Padri mpendwa, paroko wenu Padri Nyakundi. Makofi kwake. Ninyi watu wa Suneka mna bahati kubwa Kuweza kuwa na Father muungwana kama huyu ambaye vile vile ni rafiki yangu. Kwa hivyo kwa niaba ya Capuchin TV, Father, tunakushukuru kwa nafasi hiyo ambayo umetujalia kuja kufanya misa pamoja nanyi. Hapo jana tulikuwa na misa takatifu ambayo ilikuwa ni misa ya baraka kuu katika jimbo letu hili la Kisii. Mapadri wanane tuliweza kuwapokea na Mwenyezi Mungu ameweza kupitia kwao kutakaza hii jimbo la Kisii. Kwa hivyo leo tuliona ni vizuri tujiunge pamoja nanyi tuweze kumwambia Mungu asante kwa baraka hiyo. Mna furaha? Kati ya parokia zingine zote tumewachagua ninyi. Si mnaona mna bahati? Ni bahati kubwa, na bila shaka tutarudi tena kwa sababu mna paroko mzuri, mna kwaya nzuri, mna Wakristo wazuri na mna watoto wengi. Makofi kwenu. Asante. Kweli hii ni baraka kubwa. Capuchin TV kama mjuavyo, sio mara ya kwanza kuweza kufika hapa. Tumefika hapa sio mara moja wala sio mara mbili, hii ni mara ya tatu nikikumbuka vizuri, na tunaendelea kufanya kazi hii ya kuinjilisha ulimwenguni kote. Nilikuwa naangalia hata watu kule Qatar wanasema napokea baraka kutoka nyumbani. Najua mna watoto wenu ambao wako mbali sehemu mbalimbali wanawaangalia, kwa sababu misa hii ni live. Si ni baraka? Ni baraka kubwa na tunabudi kusema asante. Capuchin TV inaendelea kufanya kazi yake na tunaomba support yenu, muendelee kutusupport kwa sala zenu na hasa muendelee kusubscribe. Wakatoliki wengi wajui kusubscribe ni nini. Katika simu zenu utaona kwamba ukifungua kwa YouTube kuna mahali imeandikwa subscribe, ni red. Tafadhali tunaomba Wakatoliki wote ambao wanatusikiliza, ambao wanatuona waweze kusubscribe kwa TV yetu, kwa sababu tungependa kuendelea zaidi, na hatua moja ya kuendelea ni kwamba tuna subscribe, tuwe na subscribers wengi zaidi, zaidi ya 50,000 ili tuweze kuingia DSTV. Ni wangapi hapo wanatuangalia kwenye TV zao? Oh, naona ni wengi, na wengi wataweza kutuona zaidi ikiwa sisi zote tutasubscribe, kwa sababu tutaingia sasa kwa DSTV. Kwa sasa hivi tuko zaidi ya 42,000 ambao wamesubscribe, na Wakatoliki ni wengi sana hapa Kenya. Tukisubscribe wote tutaingia mara moja kwenye DSTV. Tunawashukuru wale ambao wanaendelea kutusupport either financially and most importantly your prayers. Asante, asante. Mungu awabariki, Mungu awabariki parokia yenu na Mungu awabariki vile vile familia zenu. Tutarudi tena na tena. Kwa hivyo kwa niaba ya Capuchin TV, kwa niaba ya wale ambao wako hapa wanaopikaji picha, kuna mbele yetu kuna Chris. Chris, mama upungie watu mkono. Wewe ni Chris mpiga picha. Upande huu mwingine kuna Melkisedek, Melik, makofi kwake. Upande huu mwingine kuna Alan, makofi kwake, wapiga picha. Kuna mkurugenzi wa sauti anaitwa Fredox, makofi kwake. Na kuna mkurugenzi wa picha ambaye anaitwa Ng'ang'a, makofi kwake. Hawa wanafanya kazi special na sisi zote tunafanya kazi hiyo. Tunawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki na kuwajalia mema. Asante, Mungu awabariki. Mimi naitwa Father Vincent Shumila.
Kwa niaba ya Wakristo wote wa parokia yetu, nami pia nachukua fursa hii kuwapongeza tena kuwashukuru kwa kuja kututembelea, na pia mmekaribishwa mara nyingine mkipata nafasi au tukiwaalika mtatutembelea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuangazia wema wake.
Na kwa kwaya yetu watoto misionari na watoto PMC na jumuiya iliyokuwa inatuongoza siku ya leo na Wakristo wote kwa pamoja, tunawashukuru na kuwatakia mema ili mwaka huu uweze kuwa ni mwaka wa baraka. Kama vile tumesikia leo, kila mmoja wetu aweze kuwa ni baraka. Baraka katika maisha yako, baraka kwa familia yako, baraka katika jumuiya, baraka katika kanisa na nchi na dunia nzima. Kwa hivyo tukiombwa tuweze kuwa baraka. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tumeweza kuwa baraka katika kanisa na katika safari yetu ya imani. Kaba Kristo serero buya Capuchin TV kumanya ingangu siba iche wikatwaneke usiba manya ingangu sita kolete kento kek. Omono Nyasaye kuiwo nanda kuiwo buya neke busi. Igo lero batutarira iga kumanya inga na into kuyana kolete kento kek kororo. Kwere bageri kubagania yaramaya moigora abande bari YouTube bagusi bare kuru Qatar chinsemo chinde America kera lero bamaite ga Suneka tore. And bagadi tukuna barwe anyere ene gesonko egesongo na kikubalikera ale bagani tukuiwa ekeusi kia bagana kia kolete gento kiek na gikere gonko ere bageri kubaganeria omwaka omoyia bwebisio kure tariki emo ntoranyora namo na inwe nabaroche omwaka ori mbono nabarorire ase omwaka oyo omoyia. Yo omwaka ori nabaroche, omwaka ori nabaroche kure tariki emo tindasome emisamo na inuga inanya kwenda isiko chisenta chinde mbabaise konye baisiko baire ng'a nsune koka ngorete gento kieka Suneka kaindo gonko eri bageri kubaganeria omwaka omoyia bwebisio naende bwogoseseniwa na rero buna toigure kero oyo moito orangeri ukoba egesio gose ogoseseniwa ase egati y'abantu ba Nyasaye na tonyare koreta ogoseseniwa gochia ase abanto bande kono gokorangeri gwaito na abana baito Nyasaye abasesenie banyare koba ogoseseniwa ase tore na ase ense yaito biamo na sonsi twabwatire na ase omwaka oera na togosaba omwaka oyo iga tusirane twagachane twagacha okwegena gwaito ng'a nonye ekero aba buna abaiga bagoicha barora ng'a okwegena gwaito moyo kore naende koenderera kwama amatunda yogosemerwa ase bionsi mbuya mono moseseniwe na motware omwaka omoyia bw'ebisio. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame kwa baraka ya mwisho. Batebire emise yeiga bali mubwate Capuchin TV saa 2:30 usiku. Haya basi mfungue huko itarudiwa. Mise yeiga nirorerwe chinsa ibere na nusu ya botuko. Agere yarenge life gabuna twarenge buna tokwana gegendereire abantu bagendererete nonye keusie keiga nkiigwekanete. Osambire na nusu chia marogoba morigereria nonye kwarenge gotenga iga ekwaya bwerigereria oro naki kwarenge gotenga renge naki nechumuya eri mwarenge gotenga iga mobeke Capuchin TV orore naki kwarenge konyegera onye kwarenge gonyegera buya naye buya magisinga mang'ana buya korete. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo. Ibada yetu ya misa imekwisha.
Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity.
Na hii Capuchin TV ni chombo kizuri sana, na chombo hiki kazi yake ni evangelization. Kwa hivyo ningeomba mfanye mambo matatu. Jambo la kwanza, tafadhali wewe enda uangalie Capuchin TV, kuna mambo mazuri sana, Kuna maombi, kuna watoto wanafanya mambo mazuri, kuna mafundisho, kuna misa takatifu kila siku. Kwa hivyo tafadhali, ukipata nafasi utazame Capuchin TV. Jambo la pili, uwaombee kwa hiyo kazi mzuri ambayo wanafanya. Manake ndio TV ya kipekee ya Catholic na mabishop wanaisupport kabisa, manake inafanya kazi mzuri. Kama leo, kama kuna watu wako Italy wangependa kuangalia what is happening leo, wangepata nafasi. Kwa hivyo muwaombee sana kwa hiyo kazi nzuri ambao wanafanya. Na jambo la tatu, muwasupport. Wewe wana paybill number watumie hata ni kama ni shilingi 2. Kwa hivyo tafadhali muwasupport, muwatumie kitu kidogo kwa paybill number na mambo hayo ili waweze kuendelea na hiyo kazi. Kwa hivyo asanteni Father kwa hiyo kazi mzuri ambayo mnafanya.
Tuendelee kufanya kazi. Paybill number 510678, account name Caps TV.
St. Christopher Girls High School, located in Machakos County, is a school of goodness and excellence. We are located at Machakos Nairobi Junction, Chumvi Market, 60 kilometers from Nairobi town. We delight in holistic transformation, both academically and spiritually. We are a center of academic excellence owing to our dedicated qualified staff and a conducive learning environment. The school is endowed with modern facilities which includes science laboratories, stocked library, boarding facilities, a gym room, swimming lessons, a school chaplain, a prayer room for Muslim students, and catechism lessons offered to Catholic students. We expose our girls to different co-curriculum activities so that they can discover and explore their talents. In addition, are inspired by Salesian charism. Vacancies are available for Form 1, 2, and 3. Our fees are affordable. Term 1, 20,000 Kenya shillings only. Term 2, 15,000 Kenya shillings only. And Term 3, 15,000 Kenya shillings only.